Ya lengo la kuja Kagera, kwanza tulikuja kwenye ugeni ambao alikuja Mheshimiwa Rais wa Burundi, lakini baada ya ile ziara nikaona nina kila sababu ya kuongea na askari wa mkoa huu. Lakini jambo la kwanza ambalo nazungumzia, nimesisitiza swala ni nidhamu na kwamba ni lazima tuwaheshimu watu. Sisi ni watumishi wa umma, tunawajibika kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa shwari, kwa maana kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba eneo la Kagera linakuwa shwari. Kwa hiyo jambo kubwa lilikuwa ni hilo. Lakini la pili ni kwamba lazima nimesisitiza swala zima la weledi, kwamba lazima tufanye kazi kwa weledi. Hatuna sababu ya kubambika kesi kwa mtu ambaye hana makosa. Hatuna sababu ya kubambika kesi kwa sababu sisi tuna weledi tayari. Kwa hiyo nimesisitiza sana swala la weledi, swala la nidhamu kazini, swala la kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunabaini na kuzuia uhalifu. Lakini pia nilikuwa nawaeleza mazingira ya Ikwiriri na Kibiti, maana yake wanawezekana wao hawaelewi kinachoendelea. Lakini kimsingi nafikiri nyinyi ni mashahidi, Kibiti imeendelea kuwa shwari na baadhi yao wanakimbia wanakwenda mpaka Kilindi, Lindi, wamekwenda Liwale, wamekwenda wapi. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuata na kuwakamata. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimesema siku za nyuma nilipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, nisema mimi sasa sisemi. Mimi ninachofanya kusema kwangu ni vitendo, na vitendo wameanza kuviona. Kwa hiyo Ikwiriri inaendelea kuwa shwari na wananchi wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Lakini niwaombe wana Kagera kwamba matatizo ya Ikwiriri, matatizo ya Rufiji yanaweza yakahamia huku, kwa sababu hao wahuni hawa nawaita wahuni, wanaweza wakakimbilia Kagera, wanaweza wakakimbilia kwa maana Bukoba na wilaya zenu kwa jumla. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane kutoa taarifa. Ukiona kuna kikundi cha watu wanakuja kwenye ardhi, wananunua ardhi, hamjui mmetoka wapi, wametoka wapi, ni vizuri tukapeana taarifa. Lakini tunaimarisha intelijensia zetu kuhakikisha kwamba hayo maeneo yao mara nyingi ya kuabidia ambayo ndio wanapanga mipango ya kufanya hayo mauaji, ni lazima tuyafanyie kazi. Unapokuwa umesema jambo, na mimi kwa sababu na dhamana ya kupeleleza, na dhamana ya kukamata na kupeleleza, ukisema jambo mimi nikaona kwamba hilo jambo linaelekea kwenye utendaji wa kosa, ninawajibika kukukamata na kukuhoji. Sasa hilo wala haina shida, manake ninapokamata kukuhoji ni mawili. Nikiona kwamba unahusika na ushahidi uliopo unahusika, ni lazima niwe na wewe kwa ajili ya kupeleka mahakamani. Lakini nikiona huhusiki, tunaachana na wewe. Na wangapi wanasiasa tumekuwa tunawakamata, tunahoji, afu tunaachana nao. Lakini tukibaini kwamba kuna kosa la jinai limefanywa, hatuwezi kuachia. Lakini kimsingi mimi niwaambie wanasiasa hivi, ukivunja sheria kwa makusudi, ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Siwezi kuiacha, manake nikiacha namna hii, manake nchi haitakalika. Mwanasiasa anaamuka tu anasema lolote, anavunja sheria, alafu IGP unamwachia, unakuwa ni IGP wa namna gani? Kwa hiyo kimsingi mimi ninatimiza wajibu wangu kwa mujibu wa sheria zilizopo. Ukifanya kosa wewe ni wa kwangu. Kwani wanasiasa wangapi hawajakamatwa? Jiulize wewe mwenyewe. Hivyo tunakwenda kwa kila mwanasiasa tunamgongea hodi, tunamkamata? Kwamba tunakwenda kwa kila Chadema, tunakwenda CUF, tunakwenda CCM, tunawakamata majumbani mwao? Hapana, unapokuwa unazungumza, unapofanya kosa lazima nikamate, na ndio kazi yangu, na ndio maana nalipwa mshahara kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ukifanya kosa, whether ni mtu wa siasa, wewe ni mtu wa dini, wewe si ni mtu gani, kosa umeshafanya, lazima nishughulike na wewe. Lakini mwisho wa siku sikai na wewe nyumbani kwako, sikai na wewe nyumbani kwangu, na kupeleka mahakamani, alafu mahakama itaamua kitu gani cha kufanya dhidi yako. Lakini kikubwa jamani ni utii wa sheria bila shuruti. Hii nchi ni ya kwetu, huwezi ukafanya kosa alafu sisi tukakuachia. Bahati nzuri kwa ushirikiano mwema uliopo kati ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera pamoja na wananchi, wametusaidia, tumepata taarifa na baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa. Kwa hiyo utaona hata rate, kwa maana kwamba kumekuwa na upungufu mkubwa wa matukio haya ya kuchoma moto. Lakini nitoe wito, mambo haya hayawezi yakaisha kwa kutegemea jeshi la polisi peke yake. Tunahitaji ushirikiano wa pamoja. Wanasema Waingereza, wanasema information is power. Tunahitaji sana sana wananchi wa maeneo yale watupe taarifa. Tunaamini kwamba wameendelea kutupa taarifa, lakini wana sababu ya kuendelea kutupa taarifa ili wale waliobaki tuhakikishe tunawashughulikia. Na ile swala sio kubwa sana. Naamini baada ya muda syndicate yote, wale wote walikuwa wanahusika na hayo matukio, tutakuwa tumewachukua na sheria itachukua mkondo wake.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.